Mimi nilikuwa na chati na Sara Mgole ambaye aliniambia subiri wazazi walale afu baadaye hapo uje nyumbani. Lakini nilipofika nyumbani nisimama barabarani, akaniambia baba ameshaenda kulala, ingia ndani jikoni. Niliingia jikoni nikaa kama dakika 10 hivi, nikahisi nje kuna watu. Baadaye nikamwambia wewe, mbona kama nje kuna watu? Akaniambia hamna. Nikamwambia naomba simu yako, akagoma. Sasa baadaye mimi pale machale akanicheza, nikatoka nje. Ile ninapotoka nje nakutana na watu watatu wapo nyuma yangu. Mimi nikawa naenda mbele nasogea kama hatua 5 hivi. Ndio nikashtuka napigwa nondo moja mkono na mgongoni. Nimepiga ile nondo moja nikainama chini. Nilipoinama chini ndio wakaja walivyoanza kunishambulia pale. Walikuwa watatu wa kwanza ambao alikuwa ni Ben Mgole, wa pili alikuwa John, watatu alikuwa Westo Mgole. Baada ya kunishambulia wale wanne ndo akaja Thomas Mgole, mmoja akiwa amebeba rungu na mmoja alibeba mkuki, mmoja alibeba panga na mwingine alibeba nondo. Ndo wakaanza kuniadhibu pale. Baada ya kuniadhibu pale, kuna kaka yao anaitwa Steven Mgole ndo aliyekuja kuniokoa pale, kuwazuia wale wasiendelee kunipiga mimi. Ndo watu kuja pale kwenye tukio na kuendelea kutoa ushauri mwingine pale. Wao wakati wananipiga wakaniambia, kwa nini unatembea na binti yetu? Mimi nikaomba samahani, nikamwambia samahani, nimekosa, lakini hawakutaka kunielewa. Kwa kweli nimeumia sana vya kutosha, na shughuli zangu nahisi zitalala kwa sababu majeraha yako miguuni, miguu yote miwili imevunjika, mikono yote miwili imevunjika. Nahisi nitachukua muda mrefu sitafanya kazi yote ile. Ila nasubiri tu operation kesho na nipigwe nani POP miguuni na mkono wa kulia. Ni waliofanya tukio ni baba zake wadogo wa yule binti wa Sara Mgole. Sababu hasa ni kunikuta mimi nimekaa na binti yao. Yule binti nilikuwa nina muda kama wiki 2 tuko kwenye mahusiano, lakini sijawahi fanya kitendo chochote kile, tulikuwa tu marafiki wa kuchati. Na ile siku alivyoniita, nahisi ilikuwa ni siku ya kwenda kuelekea kwenye kitendo, lakini sikufanya kitu chochote kile. Mimi ombi langu tu ni kuomba msaada kwa sababu hali nilionayo sasa ni ngumu. Ni ngumu kweli, na nimetoka katika matatizo. Mke wangu alikuwa anapewa operation mwezi uliopita huo. Kwa kiuchumi kweli nimekaa vibaya.
Unaona sasa mtu mzima aliyekuwa na afya yake saizi amekuwa mlemavu, amepigwa akavunjwa mikono yote miwili na miguu. Sasa kutoka mtu mzima saizi anakuwa mlemavu. Lakini hii imetokana na nini? Imetokana na mahusiano yetu haya ambayo sio rasmi ya watoto wetu. Huyu mtoto alikuwa anawasiliana na huyu kijana anaitwa Bernard. Huyu binti anaitwa Sara. Alikuwa anawasiliana na huyu kijana anaitwa Bernard. Binti anachati na Bernard, na inawezekana mahusiano yao ni ya muda mrefu. Sasa sijaelewa kumetokea nini. Binti baada ya kukutana na huyu kijana wakajitokeza vijana watatu, ndugu zake na binti, wakawakuta hapo, na baadaye wakaamua kumpiga mpaka na kumfikia na kufikisha kiwango. Inaonekana kuna mawasiliano ya kabla, na inawezekana kuna imesukwa dili. Binti alikuwa anawasiliana na hawa ndugu zake. Wakati huo huo alipokuwa anawasiliana na huyu rafiki yake, pia alikuwa anawasiliana na ndugu zake. Vijana watatu wakajitokeza hapo. Hawa vijana walitokea accidentally au ni jambo lililosukwa limepangwa? Na kama ni jambo lililo ni accidentally, kwa nini wachukue hatua ya kumpiga kijana mpaka na kumvunja miguu yote? Labda kuna visa vya awali. Kama ni dili ilikuwa imesukwa ya kumtafuta ili apigwe namna hiyo, huo ni ukatili. Na mara pengine tunazungumzia ukatili wa mwanaume kutembea na binti, lakini hata huyo binti kusuka mpango ili huyu mtu akamatwe na kupigwa pia ni ukatili wa kijinsia unaotokana na binti kumuonea huyu kijana, kwa sababu huo ni uonevu wakati mwingine. Yeye anakubali kuchati, wakati wa kuchati wanaelewana, wanaongea.
Sasa baadaye anamtafutia vijana anapigwa. Maanake huo ni ukatili wa namna nyingine. Mimi sikubaliani nao kabisa huo. Sikubaliani naye. Kama alikuwa hana hitaji la kukutana na huyo kijana, si angemkatalia, angemwambia hapana toka mwanzo. Kuna tatizo gani kumwambia unalosema au jambo unaloniambia mimi sitaki, sihusiki na sitamani kufanya hivyo, na wala usije kwangu. Akisema maneno haya kulikuwa na shida gani? Kuliko kumwambia njoo wakati huo umeshaandaa ndugu zako wampige. Huo si ni ukatili tu. Ukatili kama ukatili mwingine. Nadhani pia ni uonevu hali ya juu. Kwa hiyo mimi nadhani vyombo vya sheria, vyombo vya dola vifanye uchunguzi wa kina kuangalia pande zote mbili zimeshirikije kwenye swala hili na kuchukua hatua za kisheria.